Kina mama oye! Mama Samia oye! Kibaha oye! Mpo Kibaha? Kibaha vijijini na mjini iko tofauti au ndio hiyo? Wote humo, sio? Kisarawe mpo? Hebu punga Kisarawe tuwaone Kisarawe oye! Rufiji mpo? Hebu punga Rufiji. Haya, kwa sababu wote ni Pwani, sasa mnabidi muwaitikie wenzenu, sawa? Mkuranga oye! Kibiti oye! Chalinze oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa naomba nikushukuru sana wewe kwa kutoa muda wako na kuja katika shughuli yetu hii mahususi kwa ajili ya majukwaa ya wanawake pamoja na makundi maalum hapa Pwani. Nikushukuru sana, nasema asante sana kwa sababu najua kama kaimu mkuu wa mkoa, lakini pia kama DC una majukumu mengi makubwa, lakini umeona bila kina mama mambo hayataenda, na kina mama hawa ndiyo jeshi kubwa tulionalo, au sio kina mama? Kwa hiyo umeona uje utuunge mkono. Kwa hiyo naomba niseme asante sana na nikushukuru sana. Kaimu mkuu wa mkoa wa Pwani ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kibaha, Bibi Begi Isa, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi, kaimu katibu tawala mkoa wa Pwani, wakurugenzi kama mpo, mkurugenzi yupo, kaimu mkurugenzi kama pia yupo, wakuu wa idara na vitengo mbalimbali mliopo hapa wa mkoa wa Pwani, wafanyakazi wa mkoa wa Pwani, waratibu wa uwezeshaji, mwakilishi wa NMB, lakini kipekee sana waheshimiwa sana kina mama wa majukwaa, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wenye afya na nguvu, bashasha na mlio damshi kweli kweli. Kina mama, hongereni sana kwa kutoka kwenu na kuja kwa jambo ambalo ni kwa ajili ya manufaa ya maisha yetu. Kipekee pia naomba pia niwapongeze na niwashukuru wale wa makundi maalum ambao mko pamoja na sisi hapa. Lakini pili, ni kwa namna ya kipekee nirudie tena na kuomba kutumia nafasi hii kushukuru tena kaimu mkuu wa mkoa pamoja na wafanyakazi na mkoa kwa ujumla kutupokea sisi ambao tumetoka mbali kuja hapa kwa ajili ya kukutana na makundi mbalimbali ya majukwaa, lakini pia kukutana na makundi maalum yaliyoko hapa Pwani. Nasema asante sana kwa mapokezi hayo mazuri. Ndugu Mheshimiwa, mimi kama mshauri wa Rais pamoja na mwenzangu kutoka katika Baraza la Taifa la Uwezeshaji Mama Begisa, ambayo ni la uwezeshaji kiuchumi, tumekuja hapa kwanza kabisa kutambulisha rasimu au programu maalum ya Imarisha Uchumi na Mama Samia. Programu hii ikiwa ni lengo kuu la kuwezesha wanawake na wenye mahitaji maalum kuweza kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Ndugu zangu, kama mnakumbuka wale waliokuwepo toka mwaka 2017, jukwaa ndipo lilipoanzishwa rasmi. Na kipindi hicho jukwaa hili lilianzishwa na si mwingine, wakati huo alikuwa ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye leo ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na tupige vigelegele kwa sababu jambo hili leo tunakuja kulisimamia. Ndugu zangu, leo mtasikia maana ya imarisha uchumi na Mama Samia. Katika programu hii, lengo kuu ni kuwawezesha wanawake na watu wenye makundi maalum kuweza kupata mambo yafuatayo ambayo mtayasikia leo. Kwanza kabisa katika programu hii, na pia kutakuwa kuna mafunzo kidogo, mtasikia mipango ya nchi kwenye kuwezesha uchumi katika Tanzania hii. Mpango ni nini? Najua wengi wenu mko hapa mnajiuliza, hivi hili jukwaa sasa likoje? Kwani hili jukwaa ni nini? Hivi hili jukwaa ni kuitwa tu tukusanyike? Hili jukwaa tunawezeshwa vipi? Leo mtasikia mpango wa kiuchumi wa kuwezesha wananchi kitaifa, mtaisikia leo. Lakini pia mtasikia pia utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya programu ambayo inaimarisha kiuchumi maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kutakuwa kuna tathmini, kutakuwa kuna ufuatiliaji. Kwa hiyo leo mtayasikia hayo, ili katika programu hii wakisema kuna ufuatiliaji, ufuatiliaji huu ni nini? Ufuatiliaji huu ukoje? Lakini wakisema pia utekelezaji, utekelezaji wa programu hii ni upi? Kwa sababu kuwa na jukwaa ni moja, lakini katika jukwaa hili lazima tuwe na mambo ambayo tunasema. Leo tunaye Sofia, yuko katika kikundi A pale Chalinze. Sofia anafanya nini? Sofia katika kikundi kile anawezeshwaje? Sofia katika kikundi kile anapowezeshwa amefanya nini? Matokeo ya kwenda kuwezeshwa kule yameonekana na yameleta faida gani? Kina mama oye! Kina mama oye! Mmenifahamu? Mmenielewa? Haya. Lakini pia tutatafuta na kuambiana na kuwezeshwa kupata fursa za kiuchumi. Fursa za maana yake, kwa nini sisi tumeanza hapa Pwani? Pwani nyinyi mna fursa nyingi, mna viwanda. Viwanda hivi tunataka tuone mwanamke wa kawaida anafaidikaje na fursa gani anaweza kupata katika kiwanda kilichopo hapa. Kuna viwanda vya gesi, kuna viwanda vya kutengeneza sijui fulani, vina viwanda vingi sana. Lakini huko, kwa mfano wewe ni mama lishe, kiwanda kina watu 700. Wewe ukawa unapeleka kila siku chai pale na mandazi mawili, umetoka hujatoka? Umetoboa hukutoboa? Sasa lazima tuone hizo fursa, tuwawezeshe, tuwaeleze kwamba sasa wakati tutakapokuwa tunajipanga, ili sasa wewe uweze kuwezeshwa kiuchumi, fursa zitakuwa ni zipi, wewe utakuwa umejiunga wapi, na kadhalika na kadhalika. Lakini si hilo tu, makundi yenu na majukwaa yenu hayakuanza leo, au sio? Wengi mmeanza huko nyuma, lakini hayo majukwaa huko mliko nyuma, kama vile nilivyosema, mko wangapi? Mnafanya nini? Mmejiandikisha wapi? Lazima serikali itambue hilo. Serikali haiwezi kuja ikakuwezesha tu, umekuja umetoka kule umekuja hapa, unakuja ukikaa hapa ukaonekana ukawezeshwa. Hivyo hilo lipo. Hata kule nyumbani mtu akija unamwambia, wewe nani? Unatoka mtaa gani? Unafanya nini? Hebu fanya hichi nikione matokeo. Alafu si ndio unampa hela kidogo akajiweze, sio? Kwa lazima tufahamiane. Na katika kufahamiana kutakuwa kuna ka program katakako kuwezesha wewe uweze kuingia ndani ya mfumo ili uweze kufahamika. Tumeelewana kina mama? Tumeelewana makundi maalum? Naomba niseme hili ili niweke kila kitu bayana na wazi. Usiwe na wasiwasi huu mfumo utakapokuwa unaelezwa, sawa? Kama huna smartphone, tutawaleta wataalamu wakae na nyinyi hata mkiwa 100, Wakusaidie kuingia katika zile dodoso, ili tusimwache hata mwanamke mmoja amekaa nje huko. Tunaelewana? Kwa sababu huko nyuma kulikuwa kuna malalamiko kwamba tunaweza tukaingia kwenda kutafuta uwezeshaji, lakini kuna mfumo unauliza maswali mengi, mimi siwezi. Usiwe na wasiwasi katika hili. Mama Samia amejipanga. Mama Samia amejipanga. Na sisi wasaidizi wake ndio maana tuko hapa kuhakikisha hatukuachi. Uwepo, ujulikane, uonekane, usomeke, uwezeshwe na uonyeshwe fursa ni hii hapa. Kina mama oye! Majukwaa oye! Kwa hiyo ndugu zangu kina mama pamoja na wenzangu wengine wa makundi maalum, katika programu hii ya Imarisha Uchumi na Mama Samia, hii itatusaidia sana kusonga mbele. Leo lazima tuende na wakati, lazima tuondoke kule tulipokuwa tunatengeneza sambusa, tukawa tunatengeneza ubuyu, tunatengeneza. Leo tunataka kuondoka huko, tunataka tupate kipato cha kutuwezesha kuweka mambo makubwa. Kwanza niendelee kupongeza mkoa huu kwa sababu tuliambiwa mlikuwa mnaanzisha kiwanda, au sio? Sasa tunataka kiwanda kile kifufuke, kiendelee, lakini mfanye mambo mengine makubwa. Ikiwa mna jukwaa lenu, kwa nini jukwaa lenu lisiwe na mabasi yanayotoka hapa Chalinze mpaka Gonja Maole linapotoka mie? Kwa nini msiwe na mabasi yanayotoka Chalinze yanaenda Kibiti kule kwa wenzetu kuwasaidia? Kwa nini wa majukwaa haya msiwe na malori ya kubeba mizigo? Kila siku nyie mnaona malori yanapita tu ya watu, kwa nini asitoke kwenye vikundi vyenu? Kina mama oye! Hayo ndio mambo tunataka kuongea. Lakini kama mnakuwa mna viwanda, kwa nini wengine wanatengeneza gypsum board, wanatengeneza vipuli, kwa nini visitoke kwenu? Wataalamu wako watakaoweza kuambia jinsi ya kwenda kwenye hayo makundi au katika viwanda na jinsi ya kuweza kuwezeshwa. Tumeelewana kina mama? Tumeelewana? Leo tunaongea kwenye uchumi, tunataka tupande kwenye uchumi wa kati, lakini pia baadaye tuongee uchumi wa kupeleka vitu nje. Kwa nini mtu mwingine aje ndio akupelekee wewe vitu vyako nje? Kwa nini mtu mwingine aje ule utaalamu asikupe wewe na ukaweza kujua? Leo tunataka tufungue ukurasa. Leo tunataka tuone majukwaa yanavyobadilika.